Mambo vipi? Bila shaka uko vizuri sana. Kama nilivyokueleza katika interview na Majani kwamba baadaye nitakuwa na TNC wenyewe. Ni wasanii unawafahamu vizuri, wameshafanya mambo makubwa sana, lakini wame join forces na kuanzisha kitu kinachoitwa TNC, Temba, Nature na Chege, au sio? So tutazungumza hii idea imekuwaje. Hapo wamekuwa kwenye kambi wakirekodi video. Tumekuwa tukishare hizo picha pamoja na video. So hii ni kambi maalum kwa ajili ya kufanya hiyo project kubwa ambayo bila shaka siku zijazo tutaanza kuziona wakianza kuziachia. Wazee, mambo vipi?
Bana, tuko fresh.
Nimefurahi kuwaona hatimaye. Chege of course nimemwona mwanzoni, na furahi kumuona Temba na Nature vile vile. Mambo yanakwenda vizuri bila shaka.
Yeah.
Inshallah Mungu anasaidia.
Okay. So kwenye TNC kuna mtu ambaye ndio msemaji zaidi au yeyote tu anaweza kuwa na mamlaka ya kuzungumza kwa urefu zaidi?
Sisi wote huwa tunaongea vizuri kabisa, tuko vizuri na tunaweza kujielezea.
Okay.
Isipokuwa mamlaka yetu Mama Chege anaweza kuelezea kila kitu.
Okay. But, kabisa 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 kabisa.
Lakini sisi wengine unaweza kutuhoja tukaongea vizuri kabisa. Yeah.
Basi nadhani swali la kwa nini TNC ilizaliwa, nadhani Chege atuambie, sio? Au vipi kaka?
Yeah.
So TNC imezaliwaje?
TNC imezaliwa, maana kubwa ya kuanzisha au kuzaa TNC ni kulinda brand ya kila mmoja. Unajua, mnapokuwa ndani ya jahazi, jahazi likizama linazama na watu wote. Sasa sisi hatukutaka kutengeneza jahazi moja ambalo likizama linazama na watu wote. Tulitengeneza chombo ambacho hata kikiharibika kuna baadhi watalinda kile chombo. Ikianguka C, T na N zitajiokoa. Hiyo ndio ilikuwa maana ya kutengeneza kitu ambacho kitakuwa kinagawanya brandi. Na brand ya TNC imetengenezwa kwa sababu ya project ambayo sisi watu wamekaa kwa fikra zao na mapenzi yao na nguvu zao, wakataka tutengeneze project ya pamoja. Sasa katika uelewa wetu na upeo wetu tukasema tusitengeneze tena chombo ambacho kinaweza kikazama, tutengeneze chombo ambacho kinaweza kikafanya baadhi wakajiokoa. Hiyo ndio ilikuwa maana.
Okay.
Yeah.
Na ukisema TNC, ukitaja TNC unamuona Majani hapa kwa sababu ndio amekuwa nyuma ya kila kinachoendelea hapa. Ni yeye ndio aliyeleta mezani hili wazo, ilikuwaje?
Majani ni mtu ambaye amefanya kazi na baadhi ya wasanii katika TNC. Mimi amefanya na mimi kwa 5% tu, lakini wengine amefanya nao kwa asilimia zaidi ya 80, wengine zaidi ya 85, 90. Sasa mwanzoni nimesema kwamba kuna watu wamependa kwa mapenzi yao, kwa nguvu zao, sisi tuweze kufanya kazi pamoja. Lakini hatuwezi kufanya kazi kwa kujiongoza sisi kama sisi. Unajua, ukishakuwa ni kioo cha jamii, kuna vijichembe kidogo vya akili huwa vinapungua, ingawa upeo unakuwa ni mkubwa. Kwa usimamizi ni kitu muhimu sana.
Yeah.
Kwa Majani amesimama hapa mbele kama msimamizi wa TNC, lakini yeye ana jopo lake ambalo linasababisha TNC kuiona hapo unakaa nayo mezani tena mbele ya kamera.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nature kwako wewe.
Yeah.
Ilikuwa ni rahisi kukubali? Of course nafahamu hawa ni wanao wa muda mrefu sana.
Yeah.
Lakini kuacha TMK inaendelea kule na vitu vingine, ulikuwa na project ambayo of course najua ilikuwa ni ya muda tuna Inspector kurudia Mzee wa Busara na vitu vingine kama solo pia. Hili wazo lilikuwa rahisi kwako kulielewa na kusema okay, I'm in?
Yeah. Kwa sababu wote hawa ni damu zangu mimi.
Yeah.
Tumeanza toka wadogo, afu tumekuwa pamoja. Kila mmoja ipata jina.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mimi nimeona simple kwa sababu bado kazi zinaendelea. Isipokuwa hii ni project ambayo ni nzuri kwa sababu sijaona hata tumeamua kuwa pamoja, sijaona utofauti wowote. Kwanza ndo nimefurahi zaidi.
Yeah.
Najua Mungu anatupenda sisi wote, tunatuona. Tusingekuwa na majina kama Mungu angekuwa hajatupa saluti. Mwenyezi Mungu ametupenda, katutengeneza kwa ajili ya hiyo system ya music.
Yeah.
Kwa hiyo ni kioo cha jamii ambacho kinategemewa na raia wote, hususani vizazi vyetu vipya vinavyokuja. Kwa sababu sasa hivi muziki umeingiliwa, watu wanaimba nyimbo nyingi zinakuwa tofauti na maadili. Sasa sisi kwa sababu ni Wakongo lazima tuimbe maadili. Na ndio maana hii albamu hata ukisikiliza Utavutiwa na kila jambo.
Yeah.
Itasikilizwa na mzee, itasikilizwa na kaka, dada, mjomba, shangazi. Itawafikia kuna ujumbe ambao unawakilisha kwenye nchi hii.
Okay.
Kikubwa ni hicho. Tulitaka huu muziki usimame. Sasa wewe umetuona sisi tuko watatu. Tulifanya hivyo kwa makusudi.
Okay. Ni Temba, hii kwako. Ukizungumzia biashara, nadhani wewe ni eneo hilo umekuwa ukilifanya zaidi biashara, si ndio? Okay. Kurudi sasa ile fully kurekodi studio kama hivi, imekuwa ni experience rahisi ama kidogo nzito?
Naona ni rahisi japo si sana, kwa sababu nilishakuwa kwenye biashara ya muziki siku nyingi.
Yeah.
Yeah, changamoto zipo tunakabiliana nazo. Unaona bwana, time kama hivi umeona kidogo tumekuwa late, tuna apologize. Kwa hiyo sio ngumu sana. Umeelewa bwana?
Okay.
Yeah, ni kujigawa tu na kuweza kupambana na wakati na kuangalia industry inataka nini. Unajua vijana wamebadilisha muziki na sisi inabidi tuende na wao the way wanavyotaka, sababu sisi ni wakubwa wanaoshabikia muziki sasa hivi nadhani unawaona.
Yeah.
Sisi tumewazidi karibia, wengine watoto wetu kabisa.
Kweli.
Kwa hiyo lazima tuende kutokana na situation jinsi ilivyo, kuanzia muonekano, umeona bwana, nini, kunyoa, kuji brand naweza nikasema kiujumla. Kwa hiyo lazima tuende na wakati ili kukabiliana na vijana. Naamini tutaweza.
Yeah.
Ndio maana tunawalati vijana wakawa wakijua mabrother wanakuja au madingi wanakuja.
Na of course kwenda na wakati, nadhani nyinyi mnaweza mkawa mmeenda mbele tena kwa ukubwa, kwa sababu sio kila msanii ambaye anawekaga kambi hapa hapa Dar, lakini anakaa sehemu nyingine kwa ajili ya kufanya recording. Ni serious, naonaga tu labda Beyonce amechukua maproducer wameenda hoteli fulani ama ameenda mji mwingine. Kwa hiyo nadhani ni kitu, ukiona kitu hiki mmekifanya kwamba hiki kinachoandaliwa ni kitu serious sana. Chege, So nimeona picha, nimeona Gachi zaidi kama producer, nimeona Estukizi.
Yeah.
Nataka nijue programu ya kurekodi imekuwaje na nani hasa wamehusika zaidi ya hao ambao nimewataja.
Tumehusisha producers wengi, tumehusisha producers takriban 7 nafikiri. Kwa haraka haraka kuna T-Touch, kuna J Stereo, kuna Genie 69, kuna Tron, kuna Gachi B, kuna Daxo Charlie, kuna nafikiri ni hao.
Yeah.
Na tumeshirikisha pia directors tofauti tofauti. Kuna director Kenny, kuna director Folex, kuna director Jose, kuna director Halfan, kuna director wengi. Yani tumejaribu kuweka tofauti tofauti ili kutokufananisha kile ambacho tunakifanya.
Yeah. So hao maproducer ambao mmewataja wengi ni waleo, vijana.
Ni waleo, lakini walikuwa wapo chini ya macho ya mkongwe.
Ehe. Yeah, kongwe. Yes. So imekuwa ni experience gani kurekodi na hizo damu changa?
Ni kitu kizuri sana, na nimegundua kwamba kama ulivyosema mwanzo, tumefanya professional kukaa kwenye kambi na kufanya hii album kwa sababu tumefanya album kwa muda mfupi sana. Watu wengi wanapokuwa wako majumbani, mentality zao waga utunzi wa album ni mgumu. Lakini kwa mziki wa sasa hivi umebadilishwa. Dunia imebadilika kabisa. Sisi zamani mentality zetu ilikuwa ni kukaa mwenyewe upate sifa ya kwamba natunga mwenyewe. Lakini kwa sasa hivi hiyo bado sio sifa.
Yeah.
Hiyo ni uharibifu kwanza wa hiyo kazi. Kazi kubwa inahitaji ushauri wa vichwa vingi sana. Especially sisi ni wasanii ambao tumefanya makubwa mengi kwa muda mrefu. Tunahitaji tunapokuwa studio kuwa na watu wengi ambao wanaweza kashauri kile ambacho tunakiandika, zile melody ambazo tunazitafuta, aina ya mziki ambao tunatakiwa kuimba, idea gani ambayo vizazi vya sasa vinapenda kusikiliza, maneno gani ambayo watoto wadogo 16 kushuka chini wanayapenda. Kwa hiyo kambi imetufanya tumeweza kukaa na watu tofauti, tumeweza kusikiliza ushauri wa watu, albamu yetu imechangiwa mawazo na watu wengine. Kwa hiyo tunaleta album ambayo itakuwa ni tofauti na watu walivyozoea TMK ilivyokuwa na TNC. Kwa hiyo kuna utofauti wa tulipotoka na hapa ambapo tunategemea kuja kuleta kwa jamii.
Okay. Swali linafanana hilo hilo pia kwa Nature. Damu changa, wewe ni mkongwe sana, lakini hivyo umekubali kufanya na vijana wadogo kina Mario, niliona kwenye picha. Of course kuna wengine bila shaka mmewashirikisha pia, ma producer na wenyewe. Kwako wewe hiyo ikoje?
Mimi naona ni kitu kizuri sana kwa sababu unajua music career.
Yeah.
Sisi tumefanya mziki, sio kwamba tulilazimishwa kufanya mziki, hadi Mwenyezi Mungu alibariki hivyo. Pengine tungekuwa maprofesa na nini, lakini Mwenyezi Mungu alisema nyinyi hapa nimewabariki kipaji cha mziki. Kwa hiyo lazima kuwa una upeo kwa kuangalia mbali, lazima kuwa unatengeneza new generation. Hapa sasa tunawatengenezaje? Kwa kupitia miziki yetu. Miziki yetu sisi, hata new generation ikikua itafundishwa hata kuna mashule. Umeona? Hata usipochukua nyimbo tatu, utachukua nyimbo tano ambazo zitaweza kuwasaidia wanafunzi wakajifunza kesho kuna nini. Maana tunapoimba sisi, unapotuona watu watatu sisi hatukuanza leo, tunaangalia mbele zaidi, hatuangalia hapa, tunaangalia kizazi chetu kitakuja kulisi nini.
Yeah.
Kama ulivyoona, unaona Msondo, Sikinde, Ngoma Ukae. Unajua tumelisi sisi, ndio maana tumekuwa hapa tulipo. Kwa hiyo na imani kabisa watalisi. Kama endapo mimi nilikuwa nimeshaimba siku uliondoka, ina maana tayari kuna kitu kiko hapa kichwani.
Yeah.
Kwa hiyo na imani kabisa, ina maana kizazi kwa kizazi tutapata kizazi bora cha sanaa ambacho kitatufundisha sisi jinsi gani taifa tunalipeleka mbele. Ni hayo tu, hamna mengi.
Okay. Yeah.
Yeah.
Temba, imekuwa ni heavy weeks kwa sababu ya kurekodi back to back. Sasa hivi mko kutengeza video. Imekuwa ni wiki ngumu bila shaka, sio rahisi eh?
Hakika.
Yeah.
Tuko kwenye hard time. Japo tumeshazoea, tumefanya nyuma, lakini sio kama sasa hivi.
Yeah.
Kama mwenzangu alivyozungumza, sasa hivi inahitaji sana kutumia akili kwa watu. Hata kwenye kurekodi sasa hivi imekuwa easy, tunachukua one take tofauti na zamani tunachukua 4 mpaka 5, yeah.
Yeah.
Sasa hivi ni one take, then producer ana mix. Kwa hiyo kidogo imekuwa ni ngumu au ni ngeni, kwa sababu mimi naweza nikasema natoka nimefanya muziki hii ndo na situation nakutana nayo. Na producer kisasa, urekodiji wa kisasa, tunasaidiwa kwa HB.
Yeah.
Mimi nimerekodi nyimbo nafundishwa imba hivi.
Yeah.
Sawa, moyo unakuwa hutaki, lakini ili uende na biashara ilivyo lazima uende kutokana na vijana wanavyotaka. Kwa hiyo imekuwa ngumu, lakini sio sana, kwa sababu tuna create kitu ambacho kitakuwa kizuri kwa jamii. Mimi kwangu naona iko well.
Okay.
Yeah.
So Chege, wakati TNC ina rekodi na baadaye project zikianza, kwa sababu najua kwa kinachofanyika hapa mavideo ngoma haziwezi tu kuachiwa kawaida, lazima labda tutaitwa sehemu tuzisikilize ama tuone somewhere mbele au uzinduzi wa album na vitu kama hivyo. Na nataka nijue kwamba wakati TNC inaendelea, mambo yenu binafsi kama msanii, kwa sababu kila mmoja hapa ana jina lake mwenyewe amesimama vizuri, Temba, wewe Chege, Nature, zitaendelea hizo solo projects pia ama zitasimama kwanza?
Solo project zinaendelea, lakini tulijipa break kwa sababu kama tumekaa pamoja, na maana tumekaa pamoja kwa jambo moja.
Okay.
Tumejipa muda takriban, jana tumetimiza mwezi mmoja hapa kambini.
Wow, mekaa, I see.
Yeah. Na kwa taarifa ambazo nimezipata ni wameongeza siku 10 za kuendelea kukaa hapa ili kuweza kufinalize kila kitu. Baada ya hapo, kwa sababu tuliacha mambo tufanye jambo, itabidi hilo jambo likamilike kwanza ili mambo mengine yaendelee.
Yeah.
Kama tuliweza kufanya vitu vyetu kwa muda wote mrefu na kuacha ili jambo moja, sidhani kama tunaweza kushindwa kuyaacha yale kwa muda mfupi kufanya ili jambo moja. Kwa hiyo tunalifanya ili jambo moja, sio kwamba linafuta zile solo project la individual artist kila mmoja wetu kati yetu.
Yeah.
Zile zinaendelea kama kawaida, na kila mtu nafikiri ana mabunduki yake ambayo alitaka kuyatoa. Videos zipo za solo project ya kila mtu hapa.
Yeah.
Mimi nimerudi South Africa, nimekaa huko sana, nimefanya video project nyingi. Wenzangu walikuwepo wanaendelea na project zao nyingi tu, lakini tumesema tufanye kwanza hiki kitu kimoja. Mimi naamini leo ndio mara ya kwanza kukutana na mic yako. Kwa nini naheshimu kukutana na mic hizi? Naamini kwamba katika career yangu ya mziki ulikuwa unaniona.
Yeah.
Ulikuwa unaniona hadi nimeenda solo artist, ulikuwa unaniona. Lakini kwa nini leo umekuja hapa? Ni kwa sababu ya kitu kimoja kinaitwa umoja ni nguvu. Ndio maana mimi siwezi kukaa maskani kwangu nikaomba, nikapeleka proposal, waziri njoo, na akaja.
Yeah, kweli.
Lakini waziri amekuja juzi kwa sababu ya umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sisi tumeacha project zetu zikiwa zipo kwenye mikono salama, anytime zinaweza zikatoka, lakini tumeacha zile kufanya ili jambo moja ambalo ni kubwa, linatuunganisha sisi na linaunganisha mashabiki wengi ambao walikuwa na msiba wa moyo.
Yeah.
Yeah.
Interesting. Nature, Wewe ni mtu wa familia. I hope wengine vile vile.
Yeah.
Kukaa kambini hapa umemiss vipi familia?
Familia uzuri inakubali kutokana na najua anachofanya, kwa sababu sasa hivi si utandawazi, kila tunachokifanya hapa wanaona katika mitandao yao.
Yeah.
Familia haiwezi kukataa, kwa sababu kwanza unajua mimi ni kaka mkubwa wa familia ambaye naithamini sana familia yangu.
Yeah.
Kwa kila ninapokaa kambini nacheza nao kwenye simu, naongea nao kwenye simu, sio wazazi, sio watoto, sio wajukuu, wote wanaelewa na wana relax. Kwanza na wanapenda kwa sababu wanajua da brother toka kitambo, mjomba toka kitambo, mbona sasa hivi anaenda kazini tunamuona kwenye simu. Kwa hiyo wao wanachezea kwenye simu. Kwa hiyo hii ripoti yenyewe inaenda moja kwa moja kwenye familia. Unajua, kumbe Dingi anaenda kufanya kazi ambazo zina maana. Kwa hiyo mpaka hapa ina maana ni funzo tosha pia, kwa sababu nipo kambini hapa, niko na ndugu zangu. Kila kitu angalia wote sisi hapa wanatujua wote hapa.
Yeah.
Wote wanatuelewa na wanajua hao kama wanaongea hivi, hichi ni chombo cha habari, akidanganya. Tuko seriously. Nawaambia tuko wajiandae kupata zawadi ya muziki. Yeah.
Chege, nadhani hili swali linakuhusu wewe zaidi. So haya mawe ambayo yanarekodiwa, lini watu watarajie kuanza kuyaona?
Kwa plani ambazo tumepanga sisi, tulikuwa tunatamani sana iwe ni kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na naamini hakuna kinachoweza kukwamisha.
Yeah. Okay.
Na baada ya siku 10 ambazo nimekuambia za kukaa kambini, tutakuwa tumejipanga kabisa kusema tarehe gani ambayo tutakuwa tunaweka hii album hadharani. Yeah.
No. Okay. Temba, wewe nitakuuliza swali personal kidogo. Wewe ni mtu wa michezo mzee, kikapu na nini nini, au sio? Kambi imekunyima fursa hiyo ya kuendelea na mazoezi ama siku hizi unafanya mara chache?
Hapana, haijaninyima. Mara nyingi asubuhi wana practice nakimbia.
Okay.
Alafu kila weekend naendaga Bar Beach pale, kuna wenzangu wana timu yao pale Veterans wanacheza.
Yeah.
Sasa mimi sasa hivi nacheza Veterans. Hata Jumamosi nilikuwa pale. Sababu hata ukiangalia hapa tuna eneo kubwa sana. Tunakimbia hapa na kama kilomita 4 mpaka 6 nazunguka narudi. Haijaninyima kiukweli.
Yeah.
Labda ni kuwamisi wachezaji wenzangu ambao wanakuwa nao Chang'ombe, lakini tuna relate. Kuna wengine wako kama nilivyokuambia Bar Beach, so tunawasiliana. Nilikuwa nao Jumamosi na Jumamosi nitakuwa nao tena.
Mhm.
Kila kitu kinakwenda vizuri.
Unaendelea kudunda kama kawaida.
Kwa afya sasa hivi siwezi tena kama zamani.
Okay.
Yeah.
Sawa. So tutegemee utofauti kidogo wa uimbaji delivery katika hizi project mpya, kwa sababu umefanya kama ulivyosema Temba kwamba unafanya na young producers anakurekebisha kidogo na nini. Tegemee kuona vitu tofauti bila shaka.
Yeah, tofauti ni kubwa sana kwa sababu hata wengi walimzoea Temba ni mtu wa kurap.
Yeah.
Nimeimba sana kuliko kurap.
Okay.
Yeah, badilisha style za dancehall, za raga. Yeah, vijana wamerekebisha. So inabidi tukubali, inabidi tuende na wakati. Unajua ukiheshimu sana wakati utakuwa maisha yakusumbui.
Yeah.
Kwa hiyo wategemee vitu tofauti kutokana na midondoko. Kwa mfano kama mimi, hata wenzangu wamebadilika sana. Midundo imebadilika, walizoea ile midundo ya TMK kipindi kile. Japo hatujawanyima, tumewawekea kama mbili tatu. Kwa hiyo wategemee vitu tofauti, mionekano, styles za kuimba, unaona bwana. Kwa hiyo tofauti ni kubwa sana, naamini watafurahi. Pale tunapokosea tunakaribisha maoni yao. Tumeshaanza kuweka kwenye mitandao taratibu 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 mpaka tutaelewana.
Okay.
Yeah.
Huko mbele ya safari, Chege, kuna plans za kuwa na labda tour ya TNC?
Tua ni, unajua unapokuwa unatengeneza mziki, tafsiri yake ni kwamba unawatengenezea watu.
Yeah.
Sasa unavyowatengenezea watu na unatengeneza video wa kuone, ndo huyu anaimba mziki huu, ndio tunamfahamu, lakini kwa mziki huu amekujaje? Anaangalia kwenye TV, anasikiliza mziki, anatarajia aone sasa una perform ule mziki. Kwa hiyo nafikiri hilo ni straight ndio jibu, yani kwamba tunaweza tukafanya, lakini hatutofanya fanya tu kwa sababu tunafanya.
Yeah.
Tutachagua labda mikoa yetu mitatu, minne, mitano ili tufanye kitu kikubwa sana. Hatutoangalia sana kwenye kutengeneza pesa kwenye matamasha yetu. Tutachokiangalia ni kutengeneza legacy yetu ya albamu yetu ambayo kwa miaka yote haikuwahi kufanyika albamu ya watu watatu. Kwa hiyo inahitaji kubaki na alama kubwa sana. Kwa hiyo na wataalamu wenyewe wanasema ukifanya sana unaharibu. Kwa hiyo tutafanya kidogo lakini ambacho kitabaki kama alama.
Oh yeah. Yeah. Nature, cha mwisho ungependa kuambia nini watu wenye hamu kubwa sana kusikia vitu kutoka TNC?
Yeah. Nachoambia wametukubali, Dua zao imesababisha sisi mpaka sasa hivi tuko hapa. Miaka mingi tumetumia katika game. So hatutawaangusha. Hatutawaangusha kabisa. Watarajia hayo yote aliongea mwanangu Chege Chigunda. Yani yako perfect. Kuna vitu vizuri sana vinakuja soon. Haiwezekani. Kwanza hii ni mara ya kwanza mimi nashangaa waziri amekuja tena hapa. Hii ni shida. Kitu kilichofanyika hapa ni kikubwa mno ambacho mtu atashangaa sana.
Yeah.
Hao jamaa wanaandikaje? Kwa sababu yani ndo tumezidi sasa. Baada ya pale tulipotoka pale tulikuwa kuna 50% sasa. Sio 20%, tulikuwa 50. Sasa hivi tumekuja kwa 90, tumeacha 10. Kwa maana hiyo kuna kitu nguvu kubwa sana. Wategemee sana vizazi vijavyo vitatufuata sisi tuliokuwepo hapa. Kwa kazi ambazo tumezifanya zitakuwa fundisho kwa vizazi vipya. Na mimi ndo niliangalia hivyo kwa sababu wasanii wengi wa sasa hivi wanafanana, midundo inafanana. Shida ndo hiyo. Kwa hiyo sisi tulichoangalia kwanza, tumeangalia taifa lenyewe kwanza. Ili taifa kwani muziki wanalitumiaje? Ndio maana tukamleta waziri wa michezo na burudani. That's why hatutoweza kufeli. Na mbona mheshimiwa amekuja? Kwa sababu anajua mchango wetu na sisi. Sisi tunajua mchango wake na yeye anajua mchango wetu.
Yeah.
Tuko vizuri, tuko flexible. Yaani stage ni sehemu yoyote. Tunataka sisi kuelimisha wasanii wapya wa burudani watuige sisi jinsi gani tunafanya sanaa na msanii anatakiwa kuwa vipi. Ndio hicho kitu cha msingi. Kwa hiyo tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwanza kupenda sanaa. Mimi nimeona kitu cha ajabu. Tulipoanza mwanangu
Kabisa. Mwenyewe mnaijua vizuri story.
tumeteseka sana. Lakini huku tunapoelekea mpaka wazee, mimi nilijua tu kuna siku ndoto ilinijia.
Yeah.
Ipo siku serikali itatuunga mkono. Sasa hivi nimeona kweli tunaungwa mkono. Mheshimiwa, kama unanisikiliza, Mungu akubariki sana. Na kazi iendelee vile vile.
Ujumbe mzuri. Temba, ungependa kumalizia na chochote pia?
Ameongea mengi Nature.
Yeah.
Mimi naona yako vizuri. Mheshimiwa Rais amekuwa na imani na sisi toka tunafanya muziki, hatujawahi kukopeshwa pesa na serikali. So sasa hivi tunapewa pesa kwa ajili ya kufanya maendeleo. Na mimi nawashauri wanamuziki wenzangu, pesa tunapewa tukafanya yale ambayo yanastahili kwenye jamii.
Yeah.
Usifanye yale mengine ambayo yakawa tofauti, yanaweza kukupotezea uhai, yanaweza kukuletea matatizo. Kwa hiyo serikali hii imetujali. Tunamshukuru mama yetu Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ni kiongozi ambaye nikasema ana baraka pekee kutoka kwa Mungu, kwa sababu amekuja kipindi ambacho hata sisi tumeweza kuungana na kuweza kufanya kitu kikubwa katika nchi. Na mimi na imani mama huko alipo anatusikia na anatuona. Ipo siku naamini atakuja kwetu na kukaa na sisi tukafurahi pamoja na muziki wote Tanzania. Ni hayo.
Oh, that's nice. Chege, labda nawe pia una la kumalizia?
Labda mimi nibaki hapo hapo kwa Mheshimiwa Rais.
Yeah.
Nafikiri tumefanya jambo hili katika kipindi kizuri sana, katika kipindi ambacho tuna rais ambaye anapenda sanaa na anaonyesha nia ya kusupport sanaa, kitu ambacho sanaa zamani ulikuwa ukikamatwa, labda mtu ukimkamata kaiba kazi, unaambiwa hii haijawa rasmi yani huwezi kufungua kesi kwa sababu ya swala la sanaa.
Yeah.
Lakini rais ameipa kipaumbele sanaa, ameitolea macho, viongozi wanaangalia artist sasa hivi tufanyeje ili waweze kuwa na capital kubwa ya kuboresha kazi zao. Hakuna swala kubwa kama wasanii wa Tanzania kusikia sasa wanaweza kukopeshwa zile pesa kwenda kuzitumia kwenye kazi zao ili kazi ziwe bora.
Kubwa sana hiyo.
Ina maana kwamba serikali imeona kazi za wasanii zinaweza zikawa zinakosa ubora kutokana na financial.
Yeah.
Sasa tunafanyaje ili kazi zao ziwe bora? Mheshimiwa Rais amehakikisha wasanii waweze kupatiwa mikopo ambayo haina riba wala haina sijui kadi ya nyumba ili usipolipa watu wachukue nyumba yako. Kuna vipengele ambavyo wameviweka wao, na sisi wasanii nao tujiongeze vile vile, kwa sababu huwezi kukopa hela, unakuja kukopa hela kwa Chege Chigunda, unamwambia utamlipa kesho kutwa, afu unaenda kulewa. Kwa sababu ukienda kulewa ile hela imeenda, utaenda kukopa tena ili uje unilipe mimi, hapo hujalimaliza deni.
Yeah.
Inabidi ukopa kwangu kafanye kile ambacho umeenda kukifanya, ile irudi uje unilipe. Kwa hiyo hata serikali inavyotokopesha, tukakope tufanye kile ambacho tumeenda kuomba ili upate faida, urudishe pesa ya watu, baadaye uweze kuomba zaidi ya pale.
Mimi yangu ni yao, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Safi sana. Na kusema pia ni kushukuru wewe ambaye umekuwa nasi hapa. Of course najua tutaongea tena baadaye siku wakianza kuachia nyimbo zao na vitu kama hivyo, lakini hii hapa ilikuwa ni kukuandaa tu wewe ujue kwamba kuna kitu kikubwa. Jamaa wako kambini, wamekwisha rekodi nyimbo nyingi, almost wamemaliza. Sasa hivi ni videos zinafanyiwa kazi na wanafanya na madirector hawa wanaofanya kazi nzuri sasa hivi. Kwa hiyo it's a serious business, au sio? So niseme subiria kwa uzuri zaidi. Of course tutakuwa tukishare mambo mengi sana kuhusiana na TNC kwenye page zetu, so endelea kufuatilia na mengi zaidi yanakuja kutoka kwao. Guys, asanteni sana, ilikuwa ni vizuri kuwa hapa, mmenikaribisha vizuri, piga lunch pia hapa hapa.
Yeah.
It's amazing.
Yeah.
Au sio?
Thank you so much. Karibuni tena, karibuni tena na tena.
Shukran sana. Niseme pia asante wewe ambaye umekuwa nasi. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, asante.